Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Tunapokuwa bungeni, bunge linakuwa lina wajibu wa pamoja. Hoja ile iliungwa mkono na wabunge wote. Kwa hiyo ninaposimama hapa, wa kwanza kuwashukuru hata ninyi wananchi ni wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuunga mkono hoja ile. Hoja ilikuwa ni mahususi na ilikuwa ni kwa ajili ya kutetea maslahi ya wananchi, sio wa Kilolo tu, lakini wananchi wa mikoa yote inayolima mazao ya mahindi. Sasa wa pili kumshukuru ni serikali yenyewe. Serikali yetu sikivu ilikuwepo pale bungeni ikiongozwa na waziri mkuu, na waziri mkuu aliahidi pale pale kwamba jambo lile amelichukua na kwamba atalifikisha kwenye uongozi, maana yake kwa Mheshimiwa Rais. Na kesho yake ambayo ndio iliyokuwa siku tunaahirisha bunge, siku ya Ijumaa, Mheshimiwa Waziri Mkuu alijibu hoja ile kwa kuongeza fedha za kununua mahindi jumla ya shilingi bilioni 50. Nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, rais wetu msikivu, kiongozi shupavu na hodari, mwanamama anayejua shida za wananchi wake, wananchi wa maeneo mengine, lakini pia wananchi wa Kilolo. Na baada ya pale, nichukue pia fursa hii kushukuru kwamba serikali iliahidi kwamba hatua za ununuzi wa mahindi hayo zitafanyika mara moja. Lakini watu wa Kilolo wakaanza kuniuliza, Mheshimiwa, umeshatoa hoja, imeshaungwa mkono, bilioni 50 zimetolewa, sisi huku Kilolo vipi? Mahindi yatanunuliwa? Sasa jibu lake nimekuja nalo. Nimekuja na watu wa hifadhi ya chakula hapa ili waweze kutuambia wanaanza kununua mahindi ama hawaanzi, na je, Kilolo vipi?
Naitwa Frank Felix, ni kaimu meneja Wakala wa Taifa ya Hifadhi ya Chakula kanda ya Makambako. Mheshimiwa Mbunge, tunashukuru kwa kutualika. Hatukujua kama tutakutana umati namna hii, lakini ukiona umati namna hii ujue kuna jambo zuri linaendelea. Nimeambatana na afisa ubora anaitwa Vincent Ndelwa. Anaitwa Vincent Ndelwa. Lengo kama anavyosema Mheshimiwa Mbunge, tuko hapa kwa ajili ya kutekeleza hilo agizo la serikali ambapo ilisema twende kuangalia maeneo ya kununulia, na kwa sababu Mheshimiwa Mbunge ndiye alitoa hiyo hoja, tumekuja hapa kwa ajili ya kuangalia eneo na kama kuna uzalishaji wa mahindi. Mahindi yenyewe yapo. Hiyo ndio sababu ya kwanza muhimu. Kwa hiyo tuko naye, tutapita tuangalie sehemu ya kununulia mahindi na maghala hayo kama tutayapata, na ndani ya wiki hii tunaweza tukaanza hiyo kazi. Na kikubwa tu ambacho naomba mkielewe ni kwamba serikali inafanya vitu vizuri. Pamoja na mahindi ambayo tunataka lazima yawe na ubora. Mahindi lazima yawe ni mahindi meupe, lazima yawe ambayo hayana maozo, yamechekechwa vizuri, hayana magunzi, hayajabunguliwa, hayana yale mahindi ya rangi rangi yale. Kama yatakuwa na vigezo hivyo, hilo soko utalipata. Kama yatakuwa na vigezo hivyo ambavyo nimetaja, itabidi tu ujitahidi ukidhi hivyo vigezo ili uweze kupata hili soko. Mheshimiwa Mbunge, tunashukuru sana. Nafikiri ni wenyewe wakulima ni wenyewe hawa. Kwa hiyo tukianza, nafikiri mpaka tukimaliza hii ziara yetu ya kutambua ghala, nafikiri kwenye kikao chako cha jioni tutakuwa na majibu ambayo tunaweza tukawapa watu wao. Asante sana.
Majina ninaitwa Vincent Alfred Ndelwa, ni afisa ubora wa NFRA kanda Makambako. Ambacho tulikuwa tunakifanya hapa ni kuangalia ubora wa haya mahindi. Tulichokiona hapa, mahindi ni mazuri, moisture content au unyevunyevu upo sawa, ni 12 ambao ni sawa sawa tuna zile parameter ambazo tunaichukua sisi 13.5, kwa hiyo ipo chini, ipo okay. Lakini pia tumeangalia brokens bado iko chini sana, ambao haina shida kwa upande wetu sisi. Kikubwa ambacho tumekigundua hapa ni mahindi haya yalikuwa hajachekechwa. Kwa walivyopigwa tu kwenye mashine zao hakuyachekecha. Kwa ujumla kuna vumbi ambayo tumeliona tu hapa, lakini kwa parameter nyingine mahindi hayana shida.
Sisi tuna parameter nyingi tu. Cha kwanza tunaangalia unyevunyevu kama mahindi yamekauka au la. Kingine tunaangalia broken grains, kwamba kuna zile punje ambazo zimevunjika vunjika, nazo sisi tuna percentage ambayo tunahitaji, ikiwa juu ya 1.5 hayo mahindi yanakuwa ni shida kwetu. Kingine tunaangalia rotten. Rotten bado mahindi ukiangalia tu rotten iko chini. Sisi ya kwetu ni 1% tunatumia kwa sasa. Mwanzo ilikuwa ni 2%. Baada ya kugundua kwamba rotten kidogo zinasumbua, tumeshtuka kwa 1%. Kwa mahindi ukiangalia yapo chini ya 1%. Kingine tunaangalia karadi. Karadi tunasema ni zile mbegu ambazo zinatokana na tunasema na local variety au zile mbegu za kienyeji. Kwa mfano kama mahindi ni ya njano, mekundu, kuna mahindi mengine ya blue, sisi hayo huwa hatuyachukui. Tunaangalia tuna percentage ambayo tunaipitisha. Lakini kwa hapa karadi ni hakuna kabisa. Lakini kuna discard. Discard ni zile punje ambazo tunasema zimebadilika rangi baada ya kuzihandle vibaya. Kwa mfano labda kuna punje tukiziangalia hizi tofauti kabisa na hizi punje nyeupe. Hii inaitwa ni discard. Hizo zimebadilika kwa sababu tu ya utunzaji haukuwa mzuri au shambani mahindi yakuwa yamenyeshewa na mvua kidogo. Kingine tunaangalia kama je kuna foreign matters ambao ndo hizo, kuna maguzi maguzi labda au kuna plastic material. Humu mahindi yako hayana shida hiyo kubwa. Lakini kingine tunaangalia je kuna labda vinyesi vya wanyama. Napo tunaangalia kwa umakini sana vitu kama hivyo. Lakini hapa kuna shida kubwa sana mahindi haya tu ni about cleaning. Kwamba kishachekecha ni filth tu. Filth tunasema ni vumbi vumbi ambayo inatokana na mahindi yenyewe au mazao yenyewe. Wakishughulikia hilo mahindi haya hana tatizo lolote.
Kwa wakulima.
Yeah, sisi kwa upande wetu kama NFRA tuna kitengo ambacho tunakiita Quality and Pest Control. Hichi kitengo ndio ambacho kinashughulikia kutoa elimu ya ubora wa kile ambacho tunakihitaji kwenye nafaka zetu kuanzia mpunga, mtama na mahindi. Sasa kwa maeneo ambayo tumedominate au tumeanza kwa muda mrefu kwa mkoa wa Njombe, mkoa wa kipindi kile kwa tunaenda paka Mbeya hadi Songwe, lakini sasa hizi tupo Njombe na Iringa yenyewe. Unajua by nature Iringa kidogo miaka ya nyuma kutokana na hali ya hewa kidogo ilisumbua sana uzalishaji. Sasa sisi tunanunua excess kwamba tunapoamua tukanunue mahindi labda mkoa fulani, ni lazima tupate takwimu kwamba je, uzalishaji ukoje. Kama ni mkubwa maana yake kunakuwa na chakula cha ziada, tutakuja kununua. Sasa katikati kidogo Iringa ilikuwa na imeyumba upande wa hali ya hewa kidogo. Kwa hiyo unaweza kuona kama elimu haijaenda sana kwa wakulima, lakini nimekumbushe tu Isimani, tushanunua mahindi miaka ya nyuma Isimani, tulinunua mtama kule. Kwa hiyo tunatoa elimu kwa wakulima kabla ya kuanza kununua mahindi yenyewe, ili kwamba wakulima wajue kwamba NFRA inahitaji mahindi aina gani. Kwa kitengo cha ubora ndio kinashughulikia utoaji wa elimu kwamba mahindi gani tunahitaji na yawe bora vipi. Sasa kwa kule shambani kidogo wenzetu wa maafisa kilimo ndio maeneo yao, lakini bado pia sisi tunasisitiza zaidi kwamba wakulima wapande mbegu bora au hizi hybrid za sasa ili wapate matokeo mazuri, kwa kuwa ni mbegu ambazo zinapambana pia na nini na maambukizi ya magonjwa mbalimbali ambayo yanahusiana na masuala ya nafaka. Asante.